Taarifa kwamba
Yuko Mbuyuni.
Yuko na bodaboda lakini
Eh. Ah.
kuja asubuhi kwa ajili ya taarifa.
Ah, twende basi namsikiliza mama hata kama. Mama hodi. Ndio. Tumeona tukutembelee.
Nashukuru baba.
Habari za leo.
Nzuri.
Habari za kazi.
Nzuri, asante.
Poleni.
Asante.
Poleni sana na heka heka.
Nashukuru baba.
Ndio miji yetu hii.
Ndiyo kabisa. Ndiyo
Miji na heka heka, heka heka nyingi.
Ndiyo baba.
Lakini pole sana.
Asante.
Najua mkuu wa wilaya alianza kututangazia RPC wetu wa Kinondoni.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakasema tufike tuyasikilize zaidi, angalau pande mbili.
Ndiyo. Ni kweli.
Kuna ule mwingine amekuja,
Lakini watafika muda tena anakimbia.
angalau pande zote ziwepo, lakini mwisho wa siku kuna mambo makubwa kadhaa ambayo tutayatolea ufafanuzi.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa hiyo labda tumsikilize tu moja kwa moja mama au tumsubiri kwanza?
Lakini wale wengine wangekuwepo tungepata ile mawasiliano yao.
Kwa nyumba hii umepangisha au kai wewe?
Ndiyo baba. Kwa ajili ya watoto wasome baba, nimepangisha.
Ndio, ndio.
Ndiyo.
Sawa. Maanake unajua vitu hivi tutafahamu tu ukweli wake. Unajua shida cha kitu cha kweli kabisa ni kwamba mtu usikae na mali sio ya kwako.
Ni kweli.
Ukikaa na mali ambayo sio ya kwako itakutesa mpaka unaingia kaburini.
Kweli.
Hiyo ndio shida.
Ni kweli.
Wala mtu asichukue mali sio ya kwake, wala wewe usikae na mali sio ya kwako.
Kweli.
Ujane namba moja, haki ni kitu kingine.
Namba mbili kabisa.
Umeelewa mpaka hapo eh?
Nakuelewa baba.
Ujane ni kitu kimoja, haki ni kitu kingine.
Ni kitu kingine. Ni kweli.
Sawa sawa eh?
Ni kweli.
Na yule naye hivyo hivyo.
Ndiyo.
Lakini nyinyi sasa wote wawili moyo tukiwafunua hivi, nyinyi ndio mnaojua vizuri, pamoja na kwamba sisi tunaweza kuwa na nyaraka, nyinyi ndio mnajua vizuri kwamba kwenye moyo hapa ni kitu gani ambacho kipo.
Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Ni kweli kabisa.
Sawa eh?
Ni kweli kabisa.
Haya, nikushukuru kwa eh?
Wamesema watafika baada ya dakika 3. Wamesema watafika baada ya dakika 3.
Aha, sawa sawa.
Nasikia maana ili kuipata vizuri hoja anayozungumza na wale pia waisikilize japo kwa uchache. Lakini ukisikiza mmoja unaweza usiipate.
Itakuja itakuwa ni utupu.
Tutarudi tena kule kule.
Sasa ngoja tuwasubiri hao wenzetu kidogo, wanakuja, ili angalau tupate ile picha ya pamoja ambayo sio ya kimabishano, sababu jambo tukiona alifikii mwisho, maanake huwa kuna matatizo kidogo.
Sawa. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ndiyo.
Matatizo kidogo hapo.